Sasa kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Ndio. Ndio.
Amina.
yaani kusuka nywele na
Aha.
Amina.
kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Amina.
Aha.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Wamama walio wengi wanasema kwamba eti mimi niache kusuka leo, naacha kwendana na wakati.
Aha. Eh.
Kwa nini niache kusuka leo?
Wanakataa.
Kwa nini niache kuweka marembo?
Wanakataa.
Amina.
Kwa nini?
Wanakataa.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Wewe mdada ambaye bado umeshikilia ule unasema unaendana na wakati kwamba eti lazima nikajipambe. Yesu ameagiza kujipamba ni kwa namna ya kumtafuta yeye, na wala sio vinginevyo.
Eh. Eh.
Ni kwa ajili ya kukesha, kwa ajili ya kumtafuta, kumwita Bwana na wala sio vinginevyo.
Ndio.
Huko kujipamba ambako wewe unakufikiria ni tofauti na jinsi ambavyo Yesu anataka.
Eh. Eh.
Huko kujipamba ni kwa yule mwanamke Yezebeli, yule kahaba. Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, kuna jambo nataka tuambie.
Amen. Naam. Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Kuna jambo nataka tuambie.
Kuna jambo mtumishi.
Ehe.
Mtumishi wa Bwana,
Yes, Yesu anasema
umeongea jambo zuri sana.
ehe, jambo zuri.
Umeongea kwa habari ya kuwaasa wa mama
O mama, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kwa nje. Maana yake unataka watu wajipambe kwa ndani.
kwa ndani, kwa
Na mapambo hatuongee sasa kwa wanawake tu.
ndio
Maana yake mapambo ya ndani yanawahusu watu wote.
watu wote, ndio utu wema, fadhili, upendo, kumpenda Mungu, kukataa maovu, kukimbia dhambi.
Maana yake utu wema, fadhili, upendo, kumpenda Mungu, kukataa maovu, kukimbia dhambi. Tunataka hayo mapambo.
Ndio
Tusomee kitabu cha Yohana. Tumia hiyo simu haraka haraka. Yohana sura yake ni ya 3.
Yohana sura ya 3.
Haleluya, mstari wa 17.
Yohana
Sura yake ni ya 3.
sura ya 3
Mstari wa 17.
mstari wa 17.
Inasemaje hiyo neno?
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Maana Mungu hakumtuma Yesu Kristo aje ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yesu asifiwe sana.
Sema
Amen.
Amen.
Yesu alituma ulimwenguni ili auokoe ulimwengu, amtoe kaka kutoka kwenye uzinzi, amtoe yule baba kutoka kwenye uchawi, amtoe yule baba kutoka kwenye ushirikina, amtoe yule mama kwenye ukahaba, amtoe yule bibi kutoka kwenye uvutaji wa ugoro, kwenye ulaji wa ugoro, amtoe yule baba aliyefungwa kwenye vifungo.
Ndio aokoe ulimwengu. Ndio, ndio ushirikina, yule mama ugoro, ndio, ndio aliyefungwa kwenye vifungo akuja kuhukumu watu.
Hakuja kuhukumu watu, alikuja kuokoa watu.
Ehe, ndio Yesu, ili tuweze kuwa salama, ili mimi niwe salama, nitoke kwenye ukahaba, kwenye uzinzi, kwenye uchawi.
Lengo la Yesu kuja ulimwenguni ili wewe uwe salama, ili mimi niwe salama, nitoke kwenye ukahaba, utoke kwenye uzinzi, utoke kwenye uchawi. Yesu alikuja ili aweke watu huru.
Yesu alikuja ili aweze kuweka watu huru.
Alikuja aweke watu huru.
Ndio maandiko yanasema mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Lakini maandiko yanasema, mstari wa 18 inasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Yes.
Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Anasema hivi,
Mchapie Yesu makofi popote ulipo. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yes.
Anasema hivi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha
Anasema ndio, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa jamani, kwa sababu jamani hakuliamini jamani jina la Bwana pekee.
kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee. Kutokumwamini Yesu Kristo ni dhambi pekee ya kukupeleka kuzimu.
Jamani, mnataka nilie sasa? Ni dhambi pekee jamani, kumkataa Yesu, simjui, hawezi kuwa kwako, hawezi kuwa ndani ya moyo wako.
Yaani kumkataa Yesu, kwamba Yesu simjui, kwamba Yesu ni mtume, Yesu sio Mungu, hiyo ni dhambi pekee ya kupeleka kuzimu.
Hiyo ni dhambi pekee ya kupeleka kuzimu.
Maana yake ni nini?
Maana yake nini?
Asiyemwamini sio kwamba atahukumiwa, sio kwamba baada ya kufa amekwisha kuhukumiwa.
Asiyemwamini sio kwamba atahukumiwa, baada ya kufa amekwisha kuhukumiwa.
Na ndiyo maana wakati mtumishi anahubiri akawa anasema hivi, ukifika usiku wachawi wa hiki kijiji kinaitwaje?
Ndio maana yes, ndio, ehe, ehe, Ngungwe, Kungwe, ndio, ndio, ehe, kwenye madarasa, kwenye baadhi ya makanisa, kwenye baadhi ya migazi, ndio, ehe, watu, ndio, wanawachukua, ehe, wanawachukua,
Hichi kijiji kinaitwaje? Kungwe. Wachawi wa hiki kijiji wanakutana kwenye kiwanja cha shule, wanakutana kwenye madarasa na kwenye baadhi ya makanisa na kwenye baadhi ya migazi. Wakishakutana wanasema viti tunatoa wapi? Wanatafuta wale ambao wana Kristo, wanaochukua wamelala, wanawahamisha kwenye vitanda vyao, wanawafikisha kwenye vile vijiwe, wanawakalisha.
ehe, inakuwa ni viti vya kukalia, viti vya kukalia, watu wanageuza kuwa viti vya kukalia.
Alafu kachei fulani kazee kanakaa kwenye mgongo, kanakaa kwenye mgongo. Wewe unaota ndoto, unatoloma tu,
Ehe, ndio,
kumbe wachawi
wachawi
Amen.
wamekukalia.
Wameshakukalia kwenye migazi, wamekukalia kwenye darasa moja, kwenye vikao vyao, kwenye shule ya sekondari, viwanja vya mpira, ndio, ndio, na nikazee, ndio, ka shule ya msingi, Ehe, yes, ukitoka mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo.
kwenye migazi, wamekukalia kwenye darasa moja la shule ya sekondari, kwenye shule ya sekondari hii inaitwa Ngungwe, viwanja vya mpira, wachawi kamoja na ni kazee au katoto ka shule ya msingi amekukalia. Alafu wewe ukitoka unasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Wewe ni mwongo, umekwisha kuhukumiwa kwa sababu umelikataa jina.
Wewe ni mwongo, umesha kuhukumiwa kwa sababu umekataa.
Ukilikubali jina hauhukumiwi.
Ukilikubali jina hauhukumiwi.
Mchawi akija anakutana na dimbwi, akija anakutana na damu, akija anakutana na malaika, ameshika upanga, mwachiwa anatimuka, anakuja mbio.
Akija anakutaka, akija anakutana na damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio, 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 Jina la Yesu.
Kwa nini? Kuna jina la Yesu. Na ndio maana akija hapa, hata mchawi anayesikia hawezi sogea, kama anataka kuja ampokee Yesu.
Ndio maana ehe, hawezi sogea kwa jina la Yesu, hawezi kusogea.
Akija ampokee Yesu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Akija ampokee Yesu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha.
Bila hivyo kuna upanga, wako malaika kila upande, wanawalinda wana wa Mungu.
Bila hivyo kuna upanga, wako malaika kila upande, wanawalinda wana wa Mungu.
Maandiko yanasema, Zaburi ya 34 na mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao Bwana, wamchao Bwana na kuwaokoa.
Maandiko yanasema, Zaburi ya 34 na mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao Bwana, wamchao Bwana kuwaokoa.
Mwana wa Mungu, wa Nkungwe, unaishi mahali hapa, bila Yesu uko hatarini, bila Yesu uko hatarini, Ole wako wewe uliyeshika dini, ole wako wewe uliyeshika dhehebu, pamoja na kwamba unaitwa Mkristo, lakini chale zimejaa mwili mzima, chale zimejaa mwili mzima, pamoja na kwamba umeshika dini, lakini una Yesu, ila dini unayo, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, ila Yesu hauna, Na ndio maana ukiumwa unakimbilia kwa mganga, unakimbilia kwa waganga ili wakakupe dawa, ili wakuchanje, Leo jina la Yesu tumeleta mahali hapa, ya kwamba bila Yesu hakuna usalama.
Mwana wa Mungu ehe, wa Nkungwe, ehe, bila Yesu uko hatarini, bila Yesu uko hatarini. Hey, uliyeshika dini, ole wako wewe uliyeshika dhehebu, pamoja na kwamba kwa Mkristo, ehe, zimejaa mwili mzima, chale zimejaa mwili mzima, pamoja ya kwamba umeshika dini, lakini hauna Yesu, ila dini unayo, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, ila Yesu hauna. Na ndio maana ndio, ndio, ehe, wakuchanje. Jina la Yesu tumeleta jina la Yesu ya kwamba bila Yesu kuna usalama.
Tumetangaza hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa zaidi ya jina la Yesu.
Ehe, jina jingine litupasalo kuokolewa, jina la Yesu, ni jina la Yesu pekee.
Hili jina pekee duniani na mbinguni.
Ehe, mbinguni kila goti litapigwa, kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni na duniani.
Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Hili ndio jina ambalo kila mtu anapaswa kupiga goti.
Hiyo ndio jina kila mtu anapaswa kupiga goti.
Hili jina lina mamlaka, linaponya watu kwanza.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haleluya! Mchapie Yesu makofi
Amen.
Haleluya, haleluya,
popote ulipo, mama, baba, kaka, shangazi, mchapie Yesu makofi.
Amina.
haleluya,
Amina.
Haleluya!
haleluya!
Amina.
Amen.
Amina.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Hili jina,
Amina.
Jina la Yesu, ni jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
hili jina limetuweka huru. Hata wewe litakuweka huru. Hili jina, wale ambao tulikuwa ambao hatuwezi kaa mpaka tuwe na tubaba, mpaka tuwe na tudada, tuwe wazinzi, ambao walikuwa haiwezekani, haiwezekani kabisa kukaa na mke mmoja, ambapo hata leo wako wanaume wanasema haiwezekani kukaa na mke mmoja.
Ehe, tuwe wazinzi walikuwa haiwezekani, haiwezekani kukaa na mke mmoja. Hata leo wako wanaume eti haiwezekani, hapana mke mmoja.
Wako wanawake wanasema haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Wapo wanawake eti haiwezekani, haiwezekani.
Wako wanawake ukipata hili jina, akiingia ndani yako, tamaa basi, tamaa kwa heri, kiu inakatwa.
Wako wanawake ukipata hili jina, ehe, tamaa basi, ile kiu, kiu ya majini makata, majini mahaba inaondoka.
Sema amen, sema
Amina.
Yesu asifiwe sana.
amen.
Yesu asifiwe sana.
Hili ndio jina linabebewa na mizigo, linabebewa wanawake mizigo, linabebewa wazee mizigo.
Jina la Yesu Kristo. Yes, ndio, njoni kwangu, ndio, wasumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Mizigo ya dhambi, mizigo ya uzinzi, uchawi, uongo.
Siku mizigo ya uzinzi, uchawi, uongo.
Anapiga simu, uko wapi?
Anapiga simu, uko wapi?
Niko Nkungwe.
Ehe, ehe, wewe Mwandiga, ndio, yuko wapi?
Kumbe uko Kamala, kumbe uko Mwandiga, kumbe uko Kazegunga. Yuko wapi? Niko hapa.
Yuko hapa, kumbe yuko gesti na mke wa mtu amekuja hapa kwenye hili soko, ameahidiana kabinti, tuonane pale kule kule kwa jana.
Kumbe upo gesti na mke wa mtu amekuja hapa kwenye hili soko, ameahidiana na kabinti fulani, tukakutane sokoni Ako kabinti ka shule, kako form 1, kako form 2, kako form 3, kamekapa mimba, kametoa mimba ya kwanza, amekapa mimba, kametoa mimba ya pili.
Ehe, kako form 1, kako form 2, ehe, kametoa mimba ya kwanza, amekapa mimba, mimba.